Kwenye banda la mnyama mkali Nai. Ukiangalia the way ambavyo jana sikufika, lakini nilikuwa naangalia video ambazo ulikuwa ukishare na nini, warembo walivyokuwa wanakuja kuchukua unyama hapa wa kupoa. Unajisikiaje kwanza kuwepo Sabasaba na mapokezi ya hapa, pengine ni mara yako ya ngapi kufika na vitu kama hivi?
Of course mapokezi ni mazuri na nafurahi. Leo ni siku ya tatu. Nilikuwa na plani hiyo, lakini niliona muda umechelewa, lakini Masha akanishawishi akaniambia njoo. Kwa hiyo leo ni kama siku ya tatu au ya nne, lakini mapokezi ni mazuri sana kwa sababu watu ni wengi na nakutana na mafansi wangu wengi. Sikutarajia kama naweza nikawa na mafansi wengi kiasi hicho. Kila anayekuja naye tupige picha na kupenda, so nakuwa happy. Pia nimepata exposure ya kujua kwamba mwakani nikichukua banda langu kubwa vizuri nitaweka nini, kitu gani kinatoka. Kwa hiyo hivyo
Meet Your Star ndio sehemu ambayo tupo, yani kama ni kakijiji fulani hivi kama star ambapo kimewakusanya pamoja. So far unapokutana na watu kama hivi ambao pengine wao hawakutarajia kama unaweza kumkuta Nai hapa, wewe mwenyewe unajisikiaje? Mtu anakufuata, wewe mwenyewe huamini kama ni mtu ambaye anakufuatilia kwa kiasi hicho.
kiukweli feel blessed sana kwa sababu yani ni kitu ambacho we mwenyewe unaelewa, ni kitu ambacho yani ni wanasema ni karma, ni kitu gani sijui, yani hivyo nafurahi kwa sababu naona watu wananipenda. Wewe ukionyesha mtu anakupenda utafurahi. Sasa mimi nikwambia toka asubuhi mpaka saa hizi naye nakupenda na kukubali ni nyingi, na mimi nafurahi sana. Yeah.
Sawa. Umenenepa au umepungua sio salamu. Kwa sababu kuna watu akikutana na wewe hajakuona muda mrefu anasema oh, umenenepa umepungua. Lakini ni wazi Nai umebadilisha muonekano ama umebadilika kidogo. The way ambavyo mtu akikuona kama alikuwa anakuona mwanzo, ulikuwa kidogo una mwili na sasa hivi mwili umepungua kidogo. Unakaribia kwenda kwenye umisi nini
Nataka nigombee Miss Dodoma.
mwaka huu?
Of course. Sio mambo ya umisi, ila mimi nimeamua tu kuwa na mwili huo kwa sababu nimependa kuwa mwembamba. Kwani si ni mtu kujisikia? Nilipenda kuwa mwili wangu ni ule, nikapenda kupungua, nimepungua. Nimepungua, nafanya sana mazoezi na nazingatia protein. Unene sio mzuri kwa sababu unakuwa unakula wanga nyingi, unajitengenezea mafuta. Kwa hiyo yani hiyo ni sababu tosha ya kuwajibu watu kwamba mimi nimepungua kwa sababu sipendelei mwili wangu uwe una karaha, yani kitambi, nashindwa kupiga picha. Nikipiga mwanzo alikuwa ananisema nikipiga picha unajiedit tako lenyewe la kuedit, una kitambi. Saizi nimepungua, asemi tena hauna kitambi, umekongoloka, tako limeisha. Sasa mimi huwa siumii na comments, wala mimi huwa sijudge comments. Mtu atakaponijaji mi kwangu sawa tu.
Kuna baadhi ya watu wanaweza wakasema Nai sasa hivi huenda mazingira ya kifedha yakawa yameyumba
Umesikia, umeona nywele niliyovaa ni gharama sana.
kiasi gani?
Yani tu nataka nikwambie kwamba mimi sijashuka. Umeelewa eh? Kwa sababu ninaishi kwenye maisha yangu. Tena naweza nikawa nazidi zaidi ya mwanzo. Umeelewa eh? Nazindua ofisi yangu wiki hii, nitakualika. Sijafulia kabisa na siwezi kufulia. Sio, unanielewa eh? Niliamua tu kuwa kimya, kuweza kutengeneza vitu fulani au mambo fulani. Unajua mtu una mambo mengi, sio kila siku utakuwa Instagram, sio kila siku utaposti unafanya vitu vingi. Maisha mengine ni private. Yeah.
Kuna mtu anaamini labda pengine star akiwa ana show off kitu anachokifanya, mafanikio yake na nini, ndio mtu ambaye ana mazingira mazuri ya kifedha na vitu kama hivyo. Kama haushei, mtu anaweza akasema huyu mtu ni muongo, hana maisha mazuri.
Tanzania tulivyokalili hivyo, lakini uona mjua Azam Bakhresa? Umewahi kumuona? Umewahi kuona ana snap hata chumbani kwake? Kwanza Snapchat ana. Umeelewa eh? Kwa hiyo mtu akiwa ameacha kuposti alivyokuwa anaposti haimaanishi kwamba amefeli. Mwingine tu unakuwa ni ukuaji. Kama mimi ni ukuaji, nimeamua kukua. Ndio maana hata kama si nilipotea, si nimerudi, narudi na biashara. Ningekuwa narudi afu naomba msaada hapo sawa. Mimi Niko vizuri my brother. Sijayumba kabisa.
Mnyama mkali uliingia kwenye mziki na umejizolea kijiji chako huko. Lakini kama naona kasi ya muziki umeamua kuistopisha sasa hivi. Imekuwaje?
Nimeamua tu kunanilii mambo ya biashara kwanza, mziki nitaendelea kwa sababu naupenda sana na unahitaji muda wangu mwingi. Kwa hiyo everything will be fine.
Negative comment zilikuwa nyingi sana kwamba Nai bana anaimba lakini mbona kama msanii wa studio wanampika sana. Ngoma unaweza ukasema, watu wanasema ngoma sio kali, ukisikiliza mbona ngoma kawaida.
Aya, kama ngoma sio kali nimeacha kutoa. Sasa nimeacha kutoa tena mnanisema jamani.
Hicho ndio kitu ambacho kilikukatisha tamaa na wewe ukaamua stop muziki.
Mimi kwenye maisha yangu sijawahi kukata tamaa. Na kukata tamaa kwenye maisha yangu ni mwiko na siwezi kukata tamaa.
Kuna watu wanatafsiri wanasema Nai sasa hivi ana stress.
Wewe mimi sina stress. Huoni nywele inapepea, sina stress, I'm okay.
Tena wengine wanafika mbali kwamba sio stress tu za kawaida, ni stress za mapenzi, hela hana.
Yani mwenyewe. Guys, mimi I'm okay, usi unanielewa? Sina shida hata hiyo, hata moja. Umenielewa? Mengine mtayaona kwa sababu nyie mnataka kuonyeshwa show off, nitawaonyesha. Yeah.
Upo kwenye mahusiano?
Of course.
Off?
Of course. Yeah. Na bwanangu ananipenda sana na ni tajiri. Sasa sijui unaniambiaje mimi nimetulia.
Tutajie basi hata herufi ya mwanzo watu wamalizie wenyewe.
F.
Na ya mwisho. Herufi ya mwanzo watu wameishikilia F. Wanamalizia ya mwisho sasa wanaisubiri.
Jina lake inaanza na F alafu R.
Ni Freddy.
Hapana.
We Nai wewe.
Kweli mimi mwanaume wangu jina lake ni hilo.
Faridi.
Hapana, sio Muislamu.
Mkristo.
Yeah.
Ndio maana basi watu wanang'ang'ania hapo hapo kwenye.
Utajijua wenyewe, ila mwanaume wangu jina lake inaanziwa na F linakuja R. Yeah.
Hongera sana.
Nashukuru.
Sawa, lakini pia nikupongeze kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye unawaongelea pia wanawake wenzio kwa uzuri. Mfano, naweza nikakumbuka kitu ambacho ulikiongea kwamba bwana mabrother, hebu punguzeni kuwatesa hawa wanawake, wanabaki masingle mother na nini. Watu wakaconnect dot kwamba huenda ukawa umemzungumzia Malkia Karen ambaye yeye alisema mtoto amepandikiza. Wewe ukaliongelea pia hilo. Ni kweli ulikuwa unamlenga yeye?
Hapana, mimi sikumlenga Malkia Karen. Mimi kuna rafiki yangu ambaye ana nini? Anakaa nje, amepandikiza mbegu toka mwaka jana. Na ananiambia mimi sipendi wanaume wa bongo, wana stress sana. Na yani anachukia kabisa. Hata mimi ananiambia wewe unawezaje kudate na mtu wa bongo? Naambia mimi tumeelewana tu, umeelewa? Kwa hiyo ashaumizwa, ana fikra hizo. Kwa hiyo nilimwandika hivyo kwa sababu ya yeye na kujumuisha wale wote ambao huwa wanaumizwa. Lakini sikumwandikia Malkia Karen. Sikumwandikia.
Pengine on behalf ya hawa ambao ni masingle mother na nini, pengine umekaa nao karibu, ni mfano kama huyo rafiki yako unaongea naye mara nyingi, ni kitu gani hasa ambacho huwa kinawasumbua kwenye akili zao?
Wanaume wengi wa Kitanzania wanashusha sana thamani ya mwanamke. Ndio maana mwanaume wa Kitanzania anaweza akawa na wanawake 10 na anawadangia wote na wote wanampenda, anaoga dawa wanampenda vipi? Umzi unanielewa? Kwa hiyo wanaume wa kibongo wengi ni miayusho. Na mimi sizungumzii kwa ubaya, ila kuna baadhi ya wanaume wanawakosea sana wanawake wa Kitanzania. Wanawaumiza, wanatembea na marafiki. Unakuta mtu ana labda let's say mimi bwana anatembea na rafiki yangu, yani hivyo dramas kama hizo.
Sawa, mara ya mwisho wewe kuongea na Amber Lulu ilikuwa lini?
Muda mrefu. Toka kipindi kile na saluni kule Sinza.
Mwaka juzi labda.
Imefikia hapo kwamba wale marafiki ambao watu walikuwa wamewazoea kwa wanakaa karibu, muda mwingi wanaonekana pamoja, sasa hivi ukiuliza lini wameongea, mtu anapata kigugumizi akumbuki lini.
Hatuna story.
Kwa nini?
Kia nini? No, ishatokea, hatuna story.
Kwamba kuna shida yoyote?
Hakuna shida.
Sawa. Nai tangu umeingia kwenye mziki ni kama upande pia wa kuwa kama vixen ama kuwa kama mtu ambaye anaapia kwenye video ya msanii, na wewe pia hauonekani tena. Ni kweli kwamba sasa hivi tukikuletea dau mezani, Nai hawezi kufanya kazi hiyo?
Labda milioni 5.
Milioni 5 cash.
Ndo nitashoot. Tofauti na hapo siwezi.
Video ya msanii yoyote.
Bora nikae dukani kwangu niuze losheni, niuze nguo.
Mara nyingi labda ulikuwa unapata pesa ambayo ni ndogo kiasi hicho mpaka ukaona kama sio issue pia.
Mimi nimekuwa tunawaachia watoto pia na wenyewe wakue. Yeah.
Au kuongelea pia hapo kwenye watoto, Dori Rest sasa hivi ndio miongoni mwa vixen ambao wanaongeleka sana, na nimeona pia ni mshikaji wako, ni mtu ambaye mara nyingi una
Mshikaji wangu ni mdogo wangu wa Dodoma.
Yes.
Kwa hiyo mikoba yote nimemkabidhi. Kama unavyoona anakimbiza vipi? Yeah.
Nataka
Sasa penyewe nilikuwa na chat naye. Ni mdogo wangu wa Dodoma, kwa hiyo umeona eh? Mdogo
mara nyingi ni kitu gani ambacho huwa unamshauri sana, kwa sababu wewe umeshafanya hii kazi na unaelewa vile ambavyo watu huwa wanafanya kazi na nini, mara nyingi nini unamshauri?
kujitambua tu, kwa sababu hata ukimwangalia anajitambua, anajielewa na anajikubali. Hapo ni mzuri. Yeah.
Sawa. Watu watarajie lini wanapata ngoma mpya kutoka kwa Nai?
Inshallah. Very soon inshallah.
Ni project ambayo tayari umeziandaa ama uliamua kuachana na mziki moja kwa moja?
Nimeziandaa zipo.
Sawa. Wakaribishe watu ambao bado mpaka sasa hivi hawajafika Sabasaba, na wewe upo hapa, nadhani mpaka baadaye baadaye sana ndio utaondoka, si ndio?
Mimi naondoka jioni, watu wakaribie dukani kwangu Sinza Mori, hata wewe nakukaribisha siku ya uzinduzi. Hivyo nashukuru pia kwa support yenu, nawapenda sana.
Sawa, neno kwa huyo mpenzi wa Nai sasa hivi ambaye jina lake linaanziwa na F alafu linafuatia R.
Nampenda sana. Apunguze huko kwa babu alikoenda kuniloga mimi mtoto wa watu, anipunguzie kidogo.
Unahisi kumbe umerogwa?
No, ni maneno tu. Yeah.
Neno lolote kwa ex ambaye Nai kila akimkumbuka anasema huyu kazi anayo.
Si ni nyimbo ya Zuchu jamani. Eh? Nyimbo ya Zuchu nasema pole dear ex, ni ya Zuchu au ya Mbosso? Ni ya Mbosso ya Zuchu?
Ile ni Ambosa.
Mbosso, pole dear ex, mwenzako niko sala.
Umeshafikiria kupigana kwa ajili ya huyu ambaye uko naye sasa hivi?
Kupigana?
Ikitokea mtu anajaribu kuingilia kati hapo.
Mimi nakupiga tu kama uko karibu yangu unazingua na kupumua vizuri tu.
Namba za waganga umeshachukua wangapi sasa hivi? Yaani kuhakikisha huyu uliye naye haondoki hapa ambapo yupo.
Mganga mimi mwenyewe.
Kitu gani unafanya mpaka wewe uwe mganga?
Unajua mimi mtoto wa kike. Umeelewa eh? Alafu mimi nimefunzwa kwetu.
Dodo.
Mashallah. Mashallah. Niko vizuri. Ambao washakuwa na mimi wanajua shughuli yangu. Kwa hiyo, yeah.
Hapa unanifanya nimkumbuke Bwana Moni.
Na wengine wengi wapo. Utawakumbuka.
Kina nani?
Hamna, sio wengi. Hamna, hamna.
Sawa, mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Shukuru sana rafiki yangu. Nakupenda. Kazi njema, all the best.
Sawa, nakupenda pia.